Usiku baridi na wanyama wakali wanataka kushambulia. Sasa lazima awe macho, hakuna kulala, hakuna kulala. Kila wakati yuko chonjo, maana saa yote mbaya inaweza katokea. Kwa walihangaika wachungaji, waliishi kwa shida wachungaji. Wachungaji anahakikisha kundi lake limerudi salama bila shida. Yakobo anasema miaka yote nimekutumikia baba mkwe, hata mnyama aliyelaluliwa na fisi au wanyama wakali nalimbeba nikakuletea, lakini mara hii mara 10 umebadilisha mshahara wangu. Yakobo analalamika, anageuza ongezwa, mara anaongezwa, mara unafanya miaka 10, lakini kavumilia, kaweka mkataba wa miaka 6 ndio uliomtajirisha Yakobo. Ule mkataba wa miaka 6. Akizaliwa wa hivi wa kwako, akizaliwa hivi wa kwako, akizaliwa hivi. Jamaa kaomba kaenda kuweka kule linani, wanapokunywa maji wanachungulia, unazaliwa wenye mabaka maka. Jamaa akatoka tajiri mkubwa. Sikiliza nikwambie, kazi mchungaji ni wa muhimu. Mchungaji ni wa muhimu kwenye kundi lililoko. Mboga mboga sijui na wapi mnasema mboga mboga au mboga tu. Kile kijiji kinaitwa mboga mboga au mboga? Kinaitwa mboga tu. Kule ni mboga. Kile kijiji chenyewe sasa tutengeneze ugali kwa sababu mboga tayari iko kule. Yaani tutengeneze tubebe na ugali alafu tukale tu. Si ndio?
Amen.
Kijiji shenekere ikobi. Kama ni kisamvu sawa, kama ni mlenda sawa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya ni majina ya Kibantu. Mchungaji, je, unatoka wapi mama? Ndio huko mboga. Haleluya. Ndio huko. Na kijiji kingine wengine waimbaji mmetoka kijiji gani? Ni wapi? Ni huko. Wewe mama una sifa, unapenda sifa kweli. Mungu akubariki. Mungu akuinue na kupe na uzima kwenye sifa.
Amen.
Unachangamka kuliko vijana. Naona vijana wazito kweli kama wamebeba mawe. Yaani sifa ni kwa Bwana. Ukikuta kanisa linajua kusifu, Mungu yuko katikati yao.
Amen.
Kanisa linajua kusifu Mungu, kumtukuza Mungu. Itoko bibataji pi kanisa lya bataji. Na makono kuyo turagige kitumbetikire. Nswara. Kite kama gugu mukatebile. Sio kanisa. Kanisa la Mungu linataka wachangamke, wamsifu Mungu wa mbingu aliyewakomboa kutoka hizo. Nakwambia kati ya vitu ambavyo Mungu anaangalia ni sifa. Mungu wa Israeli amekalia sifa Bwana. Katika sifa Mungu anatembea. Mungu anaponya watu kwenye sifa. Mungu anainua watu kwenye sifa. Naambia hata pale kanisani mnakaa na magonjwa kwa sababu msifu Mungu. Mtu anayesifu mpaka jasho linatoka, anaondoa uchafu mwingine kwa njia ya vinyweleo. Jasho linapotoka, uchafu unatoka, mtu anakuwa mzima.
Amen.
Sasa unakaa tu kanisani, warokole warokole hawana magonjwa magonjwa, patena magusatu satu kwa sababu wanamsifu Mungu.
Amen.
Unaona fika mama asante Mungu akubariki. Fili fili fili, hiyo tu inatosha. Kwa filimbi na matari tumsifu Bwana. Maandiko yanavyosema, kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Haleluya. Haleluya. Yaani nasema kwenye sifa ndo kuna kitu. Mimi nimeona kwenye sifa watu wanaponywa tu bila shida.
Amen.
Watu wanapiga sifa mpaka wananena kwa lugha. Roho wa Mungu anashuka kwenye sifa. Wanashadarize watu, wanaponywa magonjwa, wanafunguliwa.
Amen.
Acha zile taratibu za dini zetu za zamani. Hata mimi nilikuwa Africa Inland Church. Africa Inland Church walikuwa hivi. Hata kuimba hivi ukifanya mkono hivi dhambi. Africa Inland, nakwambia kweli, ilikuwa kuimba tu haleluya Bwana amefufuka leo. Oh Bwana wanashangilia haleluya Bwana. Basi nilikuwa mwimbaji wa kwaya. Yaani hakuna kutikisika kabisa, nawaambia. Africa Inland Church ile ya zamani ya Wasukuma ya kuhubiri vitabu, Biblia za Kisukuma na maneno ya Kisukuma. Hakuna kufanya hivi, hakuna, utafukuzwa ukihubiri kama anavyohubiri hapa.
Naambia huyu anahubiri kama mpende. Ukisikia pende, aliromera kiteba pende, maana yako unaanza kuwakosea wenyewe. Unatakiwa tukule bana bangwise. Pole pole, ulecha na makobe kama liwa. Ulishungwa. Lekaki. Hivyo hivyo anavyosema. Yaani utaonekana wewe sasa ni mtu ambaye uko karibu na Mungu. Kumbe ulongo tu. Hallelujah.